Bwana, karibu sana mtazamaji wa Clan TV. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku ama Libero, na mara nyingi tunakutana hapa katika Tikisa Nyavu kupitia Clan TV Online. Kabla ya kwenda mbali bwana, nikushukuru sana kameramani wangu Nebi ama na kocha kwa kile kitu ambacho unakifanya. Ama vipi bwana, Clan TV inaendelea kuimarika, Clan TV inaendelea kushine, na sisi kazi yetu ni moja tu, kukusogezea taarifa mbalimbali za masuala mbalimbali, hususan masuala ya kiburudani na masuala ya kimichezo. Na hii ni Tikisa Nyavu kupitia Clan TV Online. Hakikisha una subscribe, unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati tunapoziweka masaa 24 kila wakati. Wewe endelea kuifuatilia Clan TV Online. Tunasema elimu, burudani, ama vipi? Tunaweza tukasema pia ting tapating, kitu baada ya kitu. Bwana, katika Tikisa Nyavu ya Clan TV nimejaribu pia kupitia katika peji ya Real Madrid, timu hii kubwa kabisa kule barani Ulaya, kupitia ukurasa wao wa Instagram ya Real Madrid, nimeona kidogo wametangaza rasmi mabadiliko ya nafasi ya ukapteni wa timu ama unahodha wa timu. Na utaratibu wa Real Madrid, mchezaji anayekaa muda mrefu katika klabu ndio anayekuwa nahodha wa hiyo timu. Baada ya kuondoka kwa Sergio Ramos ambaye amehudumu katika timu hiyo takriban miaka 16 hivi na ameondoka zake kuelekea kule timu ya PSG pale Ufaransa. Rasmi mchezaji kutoka Brazil, yeye anaitwa Marcelo Vieira da Silva Jr, ama wengi tumezoea kumuita Marcelo ama Marcelo wherever. Huyu ndio kapteni mpya wa timu ya Real Madrid. Na utaratibu huo sasa katika orodha ya makapteni wapya wa Real Madrid, akifuatiwa na Karim Benzema, lakini pia yupo Nacho na bila kumsahau Luka Modric. Hao ndio wachezaji ambao wanafuata katika orodha ya kudumu muda mrefu katika klabu ya Real Madrid. Na huu ni utaratibu wao, na wakati mwingine ama timu nyingine wanaamua kwa utaratibu, labda mwalimu anakamua kuchagua ama uongozi, ama kama vile wa mahasimu wao pale Barcelona wanaamua wachezaji wenyewe wanampigia kura mchezaji mwenzao anakuwa nahodha wa club. Kwa hiyo Real Madrid utaratibu wao mara zote mchezaji anayedumu muda mwingi sana klabuni pale, anayekuwa ameitumikia timu kwa muda mrefu, haijalishi bwana, hata ukiwa benchi. Si unaona Marcelo alikuwa anakaa benchi, lakini ndio hivyo anaenda kuwa nahodha. Kwa hiyo ni utaratibu wao. Bila shaka kuna watu wanasema labda Karim Benzema kitambaa kitamuhusu sana kwenye kucheza iwapo kama Marcelo hatopata nafasi ya kucheza. Kwa cha msingi ni hivyo, Real Madrid wametangaza rasmi sasa Marcelo ndio nahodha wao. Mimi nikusisitize kuendelea kuifuatilia na kuitazama Clan TV Online kupitia YouTube channel yetu mara zote. Hakikisha una subscribe, una comment hapo chini, unapendekeza chochote kile. Hii ni Tikisa Nyavu. Nyuma ya kamera yupo na kocha ama mwite Nebi. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku ama Libero. Why I say?